Mwili haujawahi kukaa waze ni lini nitafanya cha Mungu. Mwili haujawahi kukaa ni waze ni lini nitampendeza Mungu, ila unaangalia tu namna ya kujipendeza wenyewe. Kwa hiyo ukiwekeza sana katika mwili, jua mwisho wa siku uharibifu lazima utatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa ya kwamba uharibifu lazima utatokea. Kila unachokifanya utakibeba mwenyewe kwenye matokeo. Haitawezekana kusaidiwa. Lakini anasema apandaye katika roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake roho ndio inatakiwa. Roho ndio inayewaza mema. Roho ndio connection, ni moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Roho ikipata nguvu, roho kishiba ya kwamba uzima wa milele lazima utapata. Lazima matunda ambayo mazao ambayo utayapanda lazima yatatoa matunda yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 14 mstari wa 12. Twende tu pamoja watu wa Mungu. Warumi sura ya 14 mstari wa 12. Neno la Mungu linaniambia hivi, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Basi ni hivyo kila mtu miongoni mwenu. Basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ambaye atakusaidia kutoa habari mbele za Mungu. Kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Kila mmoja atatoa habari zake mwenyewe. Hata watoto wako watatoa habari zao wenyewe. Ndio maana unatakiwa wafundishe kujitegemea. Wafundishe watoto kujitegemea. Wamtegemee Mungu, asikutegemee wewe mzazi. Kwa sababu ipo siku watatakiwa watoe habari zao wenyewe, na sio za mzazi na sio za nani. Hawatasema kwamba mzazi alinifanyia hivi, mzazi alifanya kwa ajili yangu. No, kila mmoja ana nafasi yake. Mzazi wake ana nafasi ya kumlea mtoto mpaka atakapofika umri wa kujitegemea. Na Biblia imetuonya mzazi, unatakiwa umlee mtoto katika njia impasayo. Wewe kama mzazi haumlei mtoto katika njia ambayo inampasa, tegemea kwamba unamwandalia mazingira ya kukaa mahali ambapo hakufai. Tegemea kwamba unamwandalia mazingira ya kupanda uovu. Tegemea kwamba unamwandalia mazingira ya kufanya mambo ambayo hayatastahili mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Juu ya kwamba unapomlea katika mazingira, katika njia ambayo haimpasi kumlea, tarajia kwamba habari ambazo atakuja kuzitoa ni habari ambazo ulimlelea nazo, ambazo ni habari ambazo sivyo, ambazo zitasababisha kuharibu maisha yake, zitasababisha kumpeleka mahali ambapo hapafai. Haleluya. Mwana wa Mungu, kila unachokifanya uwe na uhakika ndicho utakacho present mbele za Mungu. Chochote unachokifanya uwe na uhakika ya kwamba ndicho kitakachoonyeshwa mbele za Bwana, ya kwamba huyu fulani bin fulani alifanya jambo hili. Kwa Mungu hakuna kona. Kwa Mungu hakuna rushwa. Hakuna rushwa hakimu akutetee. Hakuna rushwa eti mwanasheria asimame na wewe bega kwa bega hata kama ulikosea. Hiyo haipo. Haipo. Asikudanganye mtu, haipo. Haipo. Na wala itakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatuhakikishia ya kwamba tusipochoka kutenda mema tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Kwa kuwa yeye ndio Mungu wetu. Mungu wetu anatuhakikishia kwamba tusipochoka kutenda aliyo mema. Unapotenda mema maana yake unapanda mema. Anasema utavuna kwa wakati ambao yeye ana.